Hiyo ni haki ya Mungu kwako. Sasa ukiuza haki ya Mungu kwako, na hapo ndio Mungu anaanzia kukubariki. Wazazi wanaongezea tu, na umeshauza haki ya Mungu aliyekupa. Na ndio Mungu anasema kila kitu namba 1 ni chake. Ndio akaambia Adam na Eve, kwa matunda yote ya miti yote ya bustani iliyo bustani kuleni, lakini mti mmoja tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini msiguze matunda ya mti huo, mtaharibika na mtakufa. Shetani akaja kuambia, ati Mungu alisemaje? Mungu alisema, sababu ni hivi. Mungu alisema hivi ya kwamba tukule matunda ya hii miti yote bustani, lakini matunda ya mti ambao uko katikati ya kujua mema na mabaya tusiguze hata tusikule. Shetani akamwambia, oh, Mungu aliwadanganya. Aliwaambiaje? Ati mkikula kitu gani kifanyika, ati mtakufa. Uongo, hawezi kukufa. You will not die. Bwana asifiwe. Ati mtakuwa tu werevu, mtajua mema na mabaya. But it's true, wakati ulikula ni ukweli, hawakuwa wanajua ati wako uchi. Unajua wakati huo walikuwa wanazungumza na shetani, hawakujua wako uchi, hawakujua. Na Biblia inasema nyoka ndiye alikuwa mnyama mwerevu kuliko wanyama wote wa bustani. It is true. Nyoka alijua hawa watu wako uchi, lakini hawa Adam na Eve dakika hii hawakujua. Akawaambia, mnajua mkigusa tu matunda na mkule kidogo mtajua mema na mabaya, lakini kukufa hamtakufa. Bwana asifiwe. Unaona vile shetani anadanganyanga nyinyi, ati huyu anadanganya, wacha afanye tu hivi, wacha niuzie inchi moja ya shamba langu, nitanyang'anya yeye pia, na anakuja kunyang'anya shamba lote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine hapo mko mmepoteza mashamba kwa sababu ya ujinga kama huo. Mlidanganywa mkasaini, wacha nisaini hii barua, pesa utalipa baadaye. Na ukasaini shamba lote, uliuza kipande cha shamba na kimakosa akasema everything. Na wewe hujui neno everything. Alafu ukakubali ukasaini kwa everything. Nani alikwambia usiende shule? Sasa naambia mje shule, mnakataa kuja. Bwana asifiwe. Baba akamwambia usome, wengine kama kwetu huko walikuwa na aluru. But anawacha shule anaenda kufuga aluru. Sasa wanasema ningelijua singeenda kufuga aluru. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kama mmekasirika na mimi, sio? So, mko hapo watu wengine ambao ni wajinga. Mmeshauza baraka zenu na mnakuja hapa kuombewa. Mtapata tu ile mabaki. So wala ambao mjauza mukae chonjo, hata njaa ikuume namna gani. Don't sell it. Ndio sasa itakuwa msingi wa baraka za Mungu ambazo ziko hapa sasa. Amen.
Amen.
Kama hapo ni mchezo, umekuja kufanya nini? Wewe unaona umekuja kutoka nyumbani kuja hapa kwa baraka, na wewe hujagundua kuna kitu hapa. Unakuja kuleta mchezo kwa mbele ya Mungu. Unaleta sadaka ambayo ni chafu, hata wewe mwenyewe huwezi kubaki nayo. Unaona uletee Mungu. My friend, kati yako kuna baraka na laana. Chagua moja. That's what I brought the message through here very clearly. Bwana asifiwe.
Amen.
Let your mbele Mungu. Come before God with all your heart,
Kuja mbele za Mungu na moyo wako
with all your soul,
na roho yako
with all your energy.
na nguvu yako yote.
And when you do that,
Na unapofanya hivyo,
those who hate you,
wale wote wanaokuchukia,
those who are persecuting you now,
wale ambao wanakuhukumu,
God will overturn those things back to them.
Mungu atabadilisha haya yote iwarudie.
I have seen a signal from my friend that we are getting late.
Nimeona ishara kwa rafiki yangu kwamba tunachelewa.
So we need to read this text
Acha tusome kifungo hiki
and then see how God is telling us.
na tusikie Mungu anatuambia nini.
So we are saying that the whole church from next week,
Tunasema kuanzia wiki ijayo kanisa lote.
all leadership in this church is dissolved.